Liliana alikuwa msichana mrembo mwenye uso wa huruma na macho aliyoficha maumivu mengi kama digidigi. Alikuwa mpole kama njiwa wa kupikiwa dawa kwa mganga na mwelevu kama kasuku anayenyonyesha. Binti huyo aliangalia kwa macho ya pembeni kama kaa wa maji baridi na kutaka makuu kama uzi wa kushonewa nguo nyeusi. Alipenda kucheka na meno yake yaliyojipanga kama foleni ya madumu ama vijiti vya kuchokonolea meno. Nywele zake zilizokaa kama makutano ya mchwa, alitembea ameinama kama pumba aliyeelemewa na mzigo, na miguu yake ilikanyaga ardhi kwa utaratibu kama jongoo anayeenda harusini. Alikuwa yatima wa wazazi wote wawili tangu akiwa na miaka 8. Wazazi wake walifariki kwa ajali ya gari wakitoka harusi ya ndugu. Tangu siku hiyo alichukuliwa na mjomba wake Maliko, kaka wa mama yake. Mjomba Maliko hakuwa na familia yake, aliishi peke yake kijijini akimiliki duka dogo na shamba. Alimpokea Liliana kwa mikono miwili, akampeleka shuleni, akamnunulia nguo, viatu, hata nguo za ndani. Waliishi kwa miaka hiyo yote, mjomba hakuwahi mnyanyasa kwa chochote, na alimfanya naamini kwamba ule msemo wa mjomba ni mama, maana alisimama katika nafasi ya mama. Hivyo Liliana alihisi amepata sehemu salama, kumbe sivyo. Alipofikisha miaka 14, tabia mjomba wake ilianza kubadilika. Alianza kumpendelea kupita kiasi. Kila alichotaka Liliana alipewa, lakini pia alianza kumwangalia kwa macho ya ajabu. Yaani mjomba alikuwa analembua kama jogoo anampa chakula tetia, na mwendo ulibadilika kabisa. Mjomba wangu alikuwa anatembea miguu kama anaenda kuchimbwa makaburi ya serikali au anaenda kupanda vitunguu mlimani, lakini niliona akianza kurekebisha kila siku mwendo anabadilika. Alipenda kumtazama kwa muda mrefu bila kusema jambo, kitu ambacho kilinikwaza sana, maana alikuwa na macho kama bundi. Akikuangalia hivi utasema anataka kukuloga, ila alibadilisha namna uangaliaji kama anawinda ndege aingie kwenye mtego wake, na wakati ndege mwenyewe hana mabawa. Alikuwa na harufu mbaya, hakuwa msafi wa kuonga, ila alianza kuoga na kujipulizia manukato yaliyotoa harufu kama dawa ya kuulia mbu wa mochwali. Alikuwa na tabasamu moja na mwanya wake kama uchochoro wa tandale, hali iliyompa msichana huyo wasiwasi. Alianza kumsifu sura yake Liliana, akimwambia ana sura ya kuvutia kama mfagia makaburi na tumacho twa uchokozi kama anachungulia shimo na choo, miondoko yake iliyotanuka kama matunda ya kumbikumbi na pua yake kama shimo vya nyuki. Alisema hata mwili wake ni mlaini kama andazi lililozidishiwa amira. Maneno hayo ya kukera aliipokea Liliana kunapokucha, lakini hilo hakuwa shinda sana, maana kila akiondoka aliondoka na maneno yake. Ila siku zilivyozidi alianza kunigusa, nikawa najua labda ni bahati mbaya. Muda mwingine alinishika bega, niliona kawaida. Siku moja aliteremsha mkono wake karibia na kifua changu, nikatoa haraka, nikajua bahati mbaya. Siku moja alikuwa ananihadithia hadithi usiku ili nilale. Kweli nilipitiwa hadi. Ila nilikuja kushtuka mjomba alikuwa ananichezea kifua changu na mkono wangu ukauweka kwenye mazingira yake yeye akiwa yupo deep sana, na ile miungurumo ndo ilinishtua mimi. Alivyoona nimefungua macho, alisema nilikuwa nimepitiwa hadi naota kabisa. Aya mwanangu, ulale salama. Liliana anasema, nilisema sawa baba. Hakuwa anamwita mjomba, hapana. Lakini ili kitu nilikuuliza mara mbili mbili, mbona kama nimeona mambo tofauti, lakini niliacha. Tulikaa siku 2, mjomba kama kawaida yake alikuja kunihadithia hadithi, na kitu ambacho nilikuona kimebadilika ilikuwa ni namna usimuliaji na sehemu za kukaa. Kipindi cha nyuma alinipa hadithi za mafunzo zaidi na ujasiri pamoja na za kubembeleza, akiwa amekaa mbali kidogo na mimi. Lakini siku hizi alinipa hadithi za mapenzi zaidi ya wafalme, malikia na watoto wa kifalme, na ilifika kipindi alinipa hadithi ambazo hata sikujua kama ni hadithi kweli, maana alileta hadi mifano kwa kuniambia alimgusa hivi na alimbusu hivi akiwa anafanya kwenye, na alinisogelea sana kwenye uso wangu, na mjomba na sura ngumu kama ngamia mzee.
Alikaa pembeni ya kitanda changu akiwa ananihadithia hizi hadithi. Kitu hiki kilikuwa kinanikwaza sana. Sasa siku hii alihadithia sana, nikajifanya nimeshalala. Nilimshuhudia mjomba akianza kunigusa taratibu, huku anatizama sana usoni, sura yake akiwa imelegeza kama tofali kavu umemwagiwa maji. Nikajikaza nione mwisho wake ni nini. Lakini mjomba alianza kula chakula cha mtoto taratibu sana, hadi baadaye nilisikia ananguruma kama simba jike anajifungua, na aliondoka. Kesho yake nilienda shule nikataka kumwelekeza mwenzangu, nikaona atawaambia marafiki wengine, na hiyo stori ilikuwa kama ina matusi na udhalilishaji, wasije wakanicheka, hivyo niacha. Siku moja mjomba alirejea nyumbani na zawadi nyingi, nguo mpya, viatu na hata poda ya uso. Akamwambia Liliana, leo ni siku yako, tunasherekea wewe kuwa binti mrembo. Usiku huo akamwandalia kinywaji akidai ni juisi ya tufali. Liliana alikunywa, lakini baada ya dakika chache akaanza kuona kizunguzungu, mambo yakabadilika. Mjomba Maliko alimlevya na kumbaka usiku huo. Liliana polipofumbua macho asubuhi, alikuwa amevuliwa mavazi yake na kuumizwa sana. Yaani sehemu husika kulikuwa kumechakaa kama kulikuwa kunapiganwa vita vya Majimaji au vita vya Maumau. Nilijiuliza nini kimetokea, mbona kama maumbile yangu yamekuwa kama wavuvi wa samaki walikuwa wanalipulia baruti huku. Nilijiuliza sana, sikupata jibu. Liliana anasema akapiga kelele, lakini mjomba alimzuia na kumtishia, ukisema kwa mtu yoyote nitakuchinja, kumbuka huna wa kukutetea. Hiki kitu kiliniumiza sana, maana nilijua kumbe mimi sina mtu wa kunitetea kwenye maisha yangu, na amefanya hivi akijua kwamba sina mtu anayeweza kuja kunisimamia. Kiukweli iliniumiza, na nilikuwa nikiangalia maumbile yangu yaliyounguma kama maharage yamelowekwa ama nyama ya utumbo imegoma kuova. Kiukweli iliniumiza sana. Kwa miezi mingi Liliana aliishi kwa hofu, alizidi kunyanyaswa kimwili na kisaikolojia. Liliana anasema, nilishuhudia joka la mjomba wangu mara kwa mara nikiingia shimoni, afu mjomba hakuwa analiweka vizuri, muda mwingine halikugonga hodi kabisa, liliingia shimo hata kama siku hiyo mvua inanyesha. Na ilifika kipindi nyoka, kama mnavyojua, huwa anaga uwezo wa kuchimba shimo lake. Yeye husubiria wanyama wengine wachimbe kama panya, nguchilo na karugu wajichimbie, yeye akiwakuta anawameza na kutawala hilo shimo kufanya lake. Lakini joka huyu nilimshangaa sana, maana alisema kwamba anahitaji kuchimba shimo jingine, yaani awe na mawili, moja likiingia maji, jingine atajificha huko ili asilowane. Kwa kuwa sikuwa na namna na mimi nilikuwa
Mwaka uliofuata, akiwa na miaka 15, alipata ujauzito. Mjomba Maliko aliposikia, aliingiwa na hofu kubwa. Alimpeleka kwa mganga wa kienyeji aliyekuwa mbali kijijini na kumtoa mimba kwa njia hatari sana. Tena kabla ya kumtoa hiyo mimba, mganga naye alimwambia kuwa wazee wa mji walikuwa hawajakula chakula hai kwa muda mrefu sana. Binti hakuelewa anamaanisha nini. Ndipo mzee bwana mganga Ndagule alipoamua kumwelekeza kwa vitendo kwamba kichwa cha kichwani ni kwa jiki ya mizimuna na mashetani kukipandia, ila kichwa cha pili ambacho ni cha miguuni kwa ajili ya mishangazi na watoto wa 2000 kupalamiwa. Ndipo Liliana alipomwambia mzee, wewe si mtaalamu? Ndipo mganga alipomjibu kwamba na sio mtaalamu tu bali ni professional, na sio professional tu bali ni mbobezi. Mtaalamu alianza kusaula taratibu, mdomo wake ukiwa umeachama kama mganga kaona mti wa dawa ya ukimwi. Liliana alimwita mtaalamu, tafadhali usifanye hivyo. Mganga alisema, mtaalamu hiyo, kwa hiyo wewe unafikiri vitu hadimu kama hivi tunavipata wapi sisi? Kutwa tunakutana na mishangazi imepinda hadi waganga tunawaogopa, mili yao imejaa zambi hadi hivyo kipochi manyoa vimechina kama samaki aliyeoza. Ndipo mtaalamu akaamua kuosha kichwa chake kwanza, Ndipo akaendelea na kazi. Lakini cha kushangaza, mjomba sijui alijuaje, maana alikuwa mbali sana mahali ambapo huyu mganga Ndagule alikuwa anafanyia hiyo shughuli. Ila alipomuita kwamba tayari ameshamaliza kazi aliyompa kufanya, nilishangaa mjomba akisema, "Umeingia katika kisima changu na umenawia mikono yako michafu yenye laana. Hiyo amini usiamini, mimi huwa sishei chakula changu na yeyote katika hii dunia. Sasa ninaenda huku nyuma utanitafuta." Yule mganga alisema, "Kijana, unajisahau, mbona unaongea kama unaongea na mwanao? Unanitishia mimi? Unataka nikugeuze bata?" Mjomba alisema, "Kama unaweza nigeuze na sikulipi hata senti 5 kwa kazi uliofanya, maana umeshajilipa kwa kula mboga ya mkubwa. Tuondoke." Baada ya siku 3 nilisikia msiba wa yule mganga kwamba wamekutwa amekufa akiwa amekaa tu. Liliana anasema baada ya kutoka huko nikiumwa sana, nilinusulika kufa, nilikonda, nilikuwa nanuka sana kama maji ya marage. Wanafunzi walikuja kuniona, waliniuliza naumwa nini, sikuwa naweza kuambia zaidi ya kusema kichwa. Siku moja, baada ya kuchoshwa na mateso, alikimbilia kwa mwalimu wake wa Kiingereza aliyekuwa anampenda kama mwanaye. Alilia sana na kusimulia kila kitu. Mwalimu alishtuka, akampeleka kituo cha polisi bila kupoteza muda. Uchunguzi ukafanyika. Liliana alipelekwa hospitali kuthibitishwa. Mjomba Maliko alikamatwa, lakini alipokuwa akipelekwa mahabusu, alianguka ghafla na kupoteza fahamu. Wakati Maliko akiwa hospitali, taarifa ilitoka kwamba hakuwa binadamu wa kawaida. Alikuwa ameingia kwenye ushirikina mzito ili asipatwe na laana yoyote baada ya kumbaka Liliana. Mganga wake wa siri alikamatwa na akaeleza kuwa Maliko alikuwa amemtoa sadaka Liliana kwa miungu ya giza kwa utajiri zaidi. Liliana aliwekwa chini ya uangalizi wa serikali, akapelekwa kwenye nyumba ya malezi ya watoto waliopitia manyanyaso, lakini mambo hayakuwa marahisi. Kila usiku Liliana alianza kuona maono ya ajabu, picha za damu, mjomba wake akimfuata ndotoni, akimuita kwa jina. Alipelekwa kwa mchungaji mmoja maarufu aliyemwambia, "Wewe umebeba laana ya kizazi. Aliyekuua moyo ni mtu wa damu yako, ni lazima uvunje mnyororo." Liliana alipofikisha miaka 17 alikuwa amepata msaada wa kisaikolojia na akaanza kuandika. Aliandika kitabu kuhusu maisha yake. Kitabu hicho kiliitwa Nilinyamazishwa kwa miaka 2. Kilienea sana mtandaoni na kwenye redio. Akiwa na miaka 18 alifanya uamuzi wa kushtua wengi. Alimtembelea mjomba wake gerezani ambaye sasa alikuwa amepooza upande mmoja. Liliana alimtazama usoni na kusema, "Sikukusamehe kwa ajili yako, nimekusamehe kwa ajili ya nafsi yangu ili nipone." Mjomba alilia akasujudu, lakini haikuwa mwisho wa kila kitu. Alifariki wiki 3 baadaye kwa kifo cha kushtua. Damu ilimwagika puani na masikioni, hali ambayo haikueleweka. Miaka 5 baadaye, Liliana alikuwa mwanaharakati mkubwa wa haki za watoto na manusura wa ukatili wa kijinsia. Alianzisha taasisi ya kusaidia watoto waliotelekezwa na kunyanyaswa, ikiitwa Mikono Salama. Alifanya mahojiano kwenye redio na runinga.
Maisha yaliendelea, lakini bila kujua kulikuwa na mzizi wa sumu kali ambao ulikuwa umeota kwenye maisha ya Liliana pasipo yeye mwenyewe kujua. Liliana anasema anaturudisha maisha ya nyumba kidogo kabla mjomba wake hajafariki. Baada ya Liliana kutoka gerezani kumwona mjomba wake aliyekuwa amepooza na kupoteza matumaini ya maisha kule gerezani kabla hata hajaaga dunia, kuna jambo liliota hapa. Aliitembea barabara ya kurudi nyumbani akiwa na huzuni kubwa, kichwa kizito na moyo mzito, machozi ya maumivu
Kumbukumbu na hasira vilikuwa vinamjia kwa zamu. Lakini akiwa njiani, alipita karibu na bustani ndogo yenye vichaka vingi, na ndipo alipokutana na kijana mmoja mrefu mwenye ngozi ya kahawia, macho ya kuvutia lakini ya ajabu, yalikuwa na mvuto wa giza. Kijana huyo alikuwa na sauti ya kuvutia na akasema kwa upole, "Pole dada, jina lako nani?" Liliana alishtuka kidogo, lakini kwa namna alivyosimama huyu kijana mwenye mavazi safi na tabasamu tulivu, alijihisi salama. Kabla hajajibu, kijana akasema tena, "Liliana, najua una machungu. Uko salama sasa." Liliana alishtuka. "Umenijuaje jina?" "Siku zote najua, nisamee kama nimekupa hofu," kijana akasema huku akimpa namba ya simu. Walibadilishana mawasiliano. Hakuwa na jina lake kamili, alijiita tu Damiana. Liliana alipata msiba wa mjomba wake. Huyu kijana alikuja na alitoa mchango mkubwa sana, kama jeneza, usafiri na chakula, kila kitu alifanya yeye. Jambo hili lilimfanya Liliana kuona kama alikuwa na bahati sana. Pia wakati anaenda kuzindua vitu vyake na foundation zake zote, huyu kaka alimpa sapoti kabisa bila shida yoyote. Ndipo urafiki na ukaribu ulipoongezeka. Liliana na Damiana walianza kuwasiliana kila siku. Damiana alikuwa mwelewa, mchangamfu na hakika alivutia kupita kiasi. Alimfariji Liliana kwa maneno ya ajabu yaliyojaa hisia na uelewa. Lakini jambo moja lilikuwa la kushangaza. Kila mara Damiana akimpigia simu au kumwandikia ujumbe, alimuita Liliana Wambura Nyakato. Liliana hakuwahi kumwambia majina yake matatu kamili. Alipomuuliza, akatabasamu tu na kusema, "Mara ya kwanza nilikuona, roho yako ilinieleza yote." Liliana alicheka tu, akadhani ni mchezo wa kimapenzi. Lakini naliamini kwamba mtu anayekupenda ni lazima akuchunguze, akujue vizuri. Hivyo kuna uwezekano kwamba alikuwa amemtafuta mtu kutaka kunijua vizuri, lakini mambo yakaanza kubadilika. Walifanya mapenzi kwa mara ya kwanza siku ya mvua kubwa. Na Liliana anasema mapenzi yake yalikuwa ya tofauti sana na yale aliyoyafahamu kama ya mjomba wake pamoja na mzee mganga Ndagule. Cha ajabu ambacho alikihisi ni kwamba kuna sauti ambayo alikuwa anahisi alikuwa anaisikiaga kwa mjomba wake akiwa anamaliza kazi. Hili kitu kama kilinshitua, lakini alipotezea. Damiana hakuwa mtu wa kawaida, hakuwahi kula chakula chochote mbele ya Liliana. Alikunywa maji tu kila mara. Hakuwahi kumwonyesha nyumba yake. Alisema anaishi kijijini upande wa pili wa mlima, lakini hakuwahi kuelekeza kwa hakika. Baada ya kufanya mapenzi mara kadhaa, Liliana alianza kupata ndoto za bahari kubwa yenye upepo mkali na sauti za wito zisizokuwa za kawaida. Alihisi kama anazama ndani ya giza lenye minyoo na mikono ya watu waliokufa. Ndoto zikawa mbaya zaidi. Siku moja aliota anatembea uchi katikati ya kaburi kubwa lililojazwa pepo weusi, na mbele yake alimuona Damiana akiwa na jicho moja pekee, akimwambia, "Umenikubali, sasa ni wakati wa wewe pia kuwa wa upande wangu." Siku moja mchana, baada ya ndoto nzito usiku, Liliana aliamua kuitafuta kweli ya Damian. Walikutana katika kivuli cha mti mkubwa uliokuwa kando kando na pori. Liliana akamwambia kwa sauti kali, "Leo lazima nijue ukweli." Akamweleza maswali matano. Majina yako matatu ni nani? Kwa nini hujawahi kula chakula mbele yangu? Wewe unatoka huku gani? Nyumbani kwenu ni wapi na nataka unipeleke leo? Nataka unieleze maisha yako yote toka utotoni hadi sasa. Damiana akasita kwa sekunde chache, kisha akageuza uso na kusema kwa sauti iliyobadilika, "Umenichoka Liliana. Kwa nini maswali haya yote? Kama hakuna kingine, naomba niende." Liliana akakasirika sana kwa Kwa hasira akamsukuma Damiani akasema, "Hauko sawa, umekuwa ukinichezea akili. Wewe ni nani haswa?" Damiana akanyanyuka kimya kimya na kuanza kutembea kuondoka. Liliana alidua kumfuata nyuma kwa hasira. Akatembea nyuma yake kwa masaa 3 ndani ya msitu wa porini. Lakini cha ajabu ni kuwa jioni ilipowadia, alipogundua amekuwa akizunguka mti mmoja ule ule, hapo ndipo hofu ilipompanda. Alipotazama mbele, Damiana alikuwa amesimama mbele ya huo hau mti na kutabasamu, kisha akatoweka polepole kama moshi. Liliana aliporudi nyumbani akiwa na hofu, akajifungia chumbani na kulia. Usiku huo akaota ndoto ajabu tu. Aliota mwili wake umelala juu ya jeneza, damu ikitilika puani, na Damiani akiwa amesimama juu yake akasema kwa maneno ya mwangwi, "Umeniletea nuru, lakini hujui mimi ni nani bado." Asubuhi alipoamka alikuta mchoro wa damu mlangoni kwake, picha ya moyo na neno mali yangu. Hakukuwa na mtu yoyote nje. Kwa hofu, Liliana alikimbilia kwa mchungaji yule yule aliyemwombea zamani. Mchungaji huyo alishtuka sana baada ya kumwona na kumsikiliza. "Damian?" Mchungaji akatikisa kichwa. "Huyo jina lake halisi ni Damiano. Ni roho ya kiumbe aliyekufa miaka 67 iliyopita kwenye bahari. Alizama akimfuata binti aliyemkataa kimapenzi na alilaumiwa kuwa mchawi. Akajitolea roho yake kwa pepo ya bahari ili apate mapenzi ya milele. Na sasa anawafuata mabinti walioumizwa." "Unasemaje?" Liliana alilia. "Ulikuwa na uchungu mkubwa, ulitoa nafasi. Mapenzi ya giza yanapenya mioyo yenye majeruhi." Baada ya kukaa siku ndazi, aliota ndoto tena mbaya ambayo ilimfanya atafute mganga wa kwenda kumwelekeza ni nini kinaendelea. Liliana alisafiri hadi Kwanza na kwenda kwa mganga. Mtaalam alimweleza maisha yake yote, lakini alimwambia na levo ya maisha yake yalipofikia. Alimwambia kwa sasa hauna chaguo, wewe imeshafika mwisho wa maisha yako. Huyu unayetembea naye ni mjomba wako, yupo katika mwili mwingine. Si ulikutana naye baada ya kutoka kumwona jela, na baada ya muda kidogo si alifariki? Basi mjomba wako alikuwa na maisha ya pande mbili, hata wazazi wako wote aliwamaliza yeye, ndugu zako kama mama wadogo na wajomba wengine aliwamaliza yeye. Ndio maana alibaki peke yake, lakini katika yote wewe ndio ulikuwa maisha yake. Alikupenda kweli, ndio maana hajakuacha hata alipoondoka huu upande. Liliana alianza kufunganisha matukio na akaona ni kweli. Alimuuliza nifanyeje? Mtaalamu alisema hapo ulipo sina uwezo wa kufanya chochote, na nikisema nifanye basi mimi kesho siamki, maana una ujauzito na huyo mtoto ni ufalme wa huko baharini. Sasa nikimgusa nimeishia hapo ulipo, na una jeshi kubwa sana linakulinda, usifanyiwe chochote na usifanye chochote kile. Naomba kwa leo tuishie hapa. Kama unataka mwendelezo wa stori hii, acha maoni yako kwenye comments na tutaiendeleza tena.